Kwa Landa tunaanzia hapa, hii timu ni mbaya. Unajua ligi kule juu tumemaliza. Sasa ni huku mkiani. Ulinzi na nani? Sharks. Kama Sharks Jumatano anapoteza na Ulinzi apate ushindi, atakuwa anashuka. Lakini unaniangalia vibaya sana. APS Bomet imekukosea nini kwa Landa?
Haijanikosea hata kidogo.
Manake nilipotaja APS Bomet ulirusha ngumi kama si microphone kukuzuia.
Tulimsikia kwamba kocha alivyosema kwamba timu zinafanya mashughuli, inafanya mazoezi, zinafanya maandalizi, zinajitayarisha kabla ya mechi fulani, alafu kisha baadaye mechi ikishafanyika, waamuzi, hizi ni tuhuma ama hizi tu ni zile allegations kwamba
Wakati unaongea tunaona yale mabao ya kimataifa yaliyofungwa na APS Bomet.
kabisa, be objective, you are a journalist. Kwa hivyo
Kimataifa kwa maana ya ngoja, si unipe nafasi. Kimataifa kwa maana Sammy Omolo Pamzo alivyozungumza kuipiga Ingwe mara ya kwanza na kisha kusalia ligini. Nimemaliza.
Lakini just insist ile Ambani alivyosema baada ya mechi kwamba kuna marefa na si wote, kuna zile na wao tunasema kwamba it's a final decision, referee is human, but again this season tumeona kwamba kumekuwa na vidole vimeelekezwa kwa marefa wengi sana, na si mechi kama hii moja peke yake. This is a very determining, very serious game ambayo ilikuwa ina determine ligi inaenda wapi, na marefa wanakuja wanafanya mambo yao, na ulimsikia kocha akisema. Kwa hivyo mimi maoni yangu nasimama na kocha wetu Ambani kusema kwamba tukienda next season, tafadhali tufanye training kwa marefa wetu ili waweze kujua kusimamia mechi vizuri.
Aya. Najua tumesema sana kuhusu marefari katika kipindi hiki na vipindi vyetu. Hilo la kwanza. Pili, na naiona kuna Waswahili wanasema kwamba akikosa kuzaa mbaazi anasingizia jua. Wengi wa makocha na timu wakati wanapoteza mechi zao, wanaishia kusingizia marefari.
Nilijua tu utasema.
Kabla tujaipata kauli ya Ambani, wewe ni nini tukio lipi kwenye huu mchezo linakufanya ukubaliane naye kama uliutizama mchezo wenyewe?
Unajua,
Ama ni kwa sababu tu kocha amezungumza?
hapana, game tuliona pale. Yes.
Tukio lipi labda?
Mechi ambayo kulikuwa na pale ilikuwa ni foul ambayo ilikuwa inafaa ipatiwe pale penalty, lakini pale ikakosa kupatiwa. Sasa sijui ni nini refa hakuona ama ule msimamizi wake wa linesman hakuona, mimi sikuelewa ni nini. Manake mechi iko na wasimamizi wanne. Kati ya hao wanne mmoja wake kosa kufanya ama kumake a very important decision, then what are we doing with these referees? So hiyo ndio mimi nilikuwa nasema kwamba going forward, mechi ishaisha, uamuzi ushafanyika. Going forward lazima tuhakikishe FKF has to ensure that referees do their due diligence.
Lakini ngoja kwa Landa, unajua kipindi
Isikuwe ni kwamba tunafanya mazoezi tunakuja tunangoja alafu kumbe mechi imeamuliwa katika boardroom.
haya
Na hivyo ni hizo maoni yangu.
atazungumza kwa Arocho na Katela, lakini kabla mjazungumza nataka tuipate kauli ya Ambani. Na nasema hivi makusudi kwa sababu refari pia ni binadamu. Na kweli makocha wengi wamenena kuhusu marefari, lakini kama kocha kuna baadhi ya kauli lazima tuzikemee. Kocha akitoa baadhi ya kauli, hebu sikiliza alafu turejee.
Mwanzo mimi nataka kusema hadharani, kama tuwezi badilisha officiating Kenya, tuko na problem. Yeah. Hamwezi pata game kama EFC, magame zina decide ligi, then mnaangalia refa kama huyu, yeah? Origin yake ni wapi kwanza, alafu nampea game kama hii na ni decisive game. Ni mazeni upuzi. FC nini federation afaa uangalie. Amenyima Beja, Beja alikuwa anaenda kufunga bao. Hiyo ni hiyo ashamtoka, ameshika ball hadharani, then no booking, no nothing. Mzee, ya kuna haiwezi wapi, haiwezi happen hivyo. Huwezi kuona kuja kwa game na usha make decision kitu unataka kufanya. It's wrong.
Tuna mihemko, najua kocha amejiandaa, ilikuwa mechi muhimu sana, walistahili washinde ndio ligi tuende mpaka siku ya mwisho.
Final day.
Lakini Katela, unaposema origin ya referee, unajua ni kama unasema kabila la referee.
Analeta ukabila hapo nani. For me, kauleni kitu cha kwanza, ngori yote nizarushia federation. Because hii season ukiangalia watu wanaongea anyhowly and there's no hakuna nini yote ambayo imechukuliwa kwa hatua yote ambayo imechukuliwa kwa anybody.
Naam, naam. Yeah.
So mtu anajua I'll just talk the way I talk. For me nitaona ni kama wanatafuta escaping goat because hawajachukua ligi. They had promised their fans, they had promised that hii season itakuwa ni season yao. They have been doing good, but ikifika ni kwao, wanasemanga nguruwe mkuki kwa nguruwe, unajua the last time game ambayo walicheza kuna bao walifunga ya offside, walinyamaza.
Kwa nguruwe, kwa binadamu.
How comes ikifika ni hapa wakiona si kila siku Kitu itakuwa inakufavor. It's only good pande yenyu ikikufavor. So right now mimi ningetaka federation, any kuna maongezi ambayo kama kocha of a top club, kuna vitu ambazo hufai kusema. Ukianza kuongelea origin, hiyo ni ukabila. Tuanzie hapo. Hiyo unaleta ukabila and hiyo kitu itaongeza hooliganism kwa mpira. Itakuwa ai, sisi hatutaki refari wa hii kabila tu nini game yetu. Ni kama wakiulizwa wanataka, watakuwa wanasema wanataka tu refari Mluya because AFC Leopard ni timu ilitoka kwa Waluya. But one thing tunasahau, kuna Wakikuyu pale, kuna kabila zingine pale kwenye timu. Unajua, if referee ako na makosa, there is a right channel to follow, mahali pa kwenda kutoa malalamishi yako and everything.
Yeah.
Lakini kuongea such, and then the last time we heard even what the president said, ni kama wanatafuta tu mahali pa mtu wa kutolea lawama, unajua.
Kutolea lawama. Papa Rocho, Radio 47 inasikilizwa na mamilioni ya wasikilizaji, TV47 inatazamwa na mamilioni ya wasikilizaji. Na wewe unajua mimi huwa na mahaba na timu ya AFC Leopards, hilo naliweka wazi. Lakini wajua kama anavyosema Katela, kauli kama zile pia zinawaingia kwa mashabiki, wanaona tunadhulumiwa. Na tumeona marefari wakipigwa Rocho, haijalishi ni AFC ama Gor, wakirushiwa chupa.
Ndio.
Kuna kauli tumekuwa tukizisikiliza kutoka labda mwenyekiti wa AFC Leopards, umeipata pia kutoka kwa katibu wa AFC Leopards, sasa ni kocha wa AFC Leopards.
Katibu yule
Anavyosema Katela, kuna kocha hapo Aposta tulimkemea kweli kauli alizozitoa kuhusu marefari.
Ndio.
Shirikisho lingekuwa linawachukulia hatua, sidhani kama makocha wanaweza wakabwatuka hivi.
Na kuunga mkono. Na mimi nimeshangaa na Tony Kwalanda. Maanake umemuuliza swali nzuri sana, ameshindwa kujibu. Mbaazi kosa kumea na laumu jua. Mechi hii FC Leopards ni wapi ambapo wanamlaumu refari? Na pale pale nitamuunga mkono Katela. Mimi naikashifu shirikisho la kandanda la Kenya likiongozwa na Hussein Mohamed.
Naam.
Wewe katibu anaamka anatoa matamshi, hamna shida. Juzi amesema kwamba mdhamini wa ligi anasaidia klabu fulani kuchukua ligi. You cannot say that bwana. Alafu una expect kwamba ligi iendelee. Mechi hii, hebu niambie shida ilikuwa wapi mechi hii? Mechi ya mimi nimekuwa nikisema Ingwe kushinda hii ligi, mechi aliteleza mechi ya Mathare, akateleza mechi ya Police.
Polisi
Sasa leo kisababu ni mechi ya APS Bomet, wanasahau kwamba huyu APS Bomet ndiye alimfunga Gor Mahia mabao 4.
Manne.
Jamani, tunasahau. Ukisema kwamba
hajapoteza mechi 10 nafikiri mfululizo.
huyu APS Bomet alimpiga Gor Mahia ni kama anamuua. Alipompiga Gor Mahia, Pamzo hakuwa wa kabila ile. Leo Pamzo anatafuta survival yake na mechi ya Ingwe tena inakuwa ni shida. Wote najaribu kusema kwa ufupi, tuache visababu. Ushaona bwana? FC Leopards imeperform vizuri sana mimi ukiniuliza. Msimu uliopita FC Leopards hakuwa nambari 2, hakuwa na hizi alama ambazo iko nazo. Lakini kwa sababu watafuta kisababu, wewe kama kocha, na with all due respect to my friend Fred Ambani, ni rafiki yangu mzuri sana. Nacheza naye pale Tusker wazee, but on this one he's very wrong.
It's very wrong. Na hata kabla hapo walikuwa wamekwenda Mombasa wakaipiga Bandari 2-0 na sherehe za Gor Mahia zikaanza. Kwa Landa, nachokiona hapa tukizungumzia ili gumzo ni hili. Kuna lugha unaweza ukaitumia wakati unamkashifu referee, sio? Lakini si kuja kwa masuala ya origin, sio?
Origin.
Sio kama
Ni kweli na kuelewa kabisa. Na kashifu matamshi ambayo amefika pale kwamba you now starting to be very personal.
you can feel kocha ameandaa kikosi kweli, alafu wewe unakumbuka mechi ya Shabana na Bandari, lile bao la Shabana dhidi ya Bandari, unakumbuka?
Amona anaanza kweli of course inaanza kufanya marefa atakuwa targeted.
Lakini ulimwona alivyozungumza Mwalala,
Coach,
Najua alisema mambo mengi kabisa.
hakumshtumu coach kiasi hiki tunavyoona.
na kuna mengi jumba.
Everything is said and done, yeah? Makosa imefanyika kwamba kwa kweli hakuna hatua imechukuliwa kwa matamshi ambayo yamekuwa akisemwa over the season na makocha ambayo hastahili kusemwa. Of course to the level whereby tunaanza kusema oh, kocha huyu Mluya ama kocha huyu.
Na nikusaidie kidogo, na si kocha tu, hata baadhi ya wachezaji.
So kwa hivyo
Unakumbuka baadhi ya wachezaji hasa Gor Mahia wakaenda paka mtandaoni.
Vile ule kipa wa Kuna ule kipa pia wa Bandari vile walikuta referee, such things.
Unaona? Nothing happened.
Alafu kauleni kabla hajaongea Tony, jana katika defense ya FC Leopards kulikuwa na kabila zingine tofauti. Sisi kulikuwepo. Huwezi sema kwamba referee anatoka kabila hili na madefender wako wengine ni wa kabila hilo. Jamani, mbona tunachanganya maneno?
Ndio tunasema ya kwamba matamshi kama hayo, vidole tunalawama inapelekea FKF. There needs to be sensitization. Tuache mambo ya kuketi tu na kuexpect kwamba makocha atakuwa anasema vipi.
FKF needs to have a department or a committee, whoever, to ensure that every other month, every other time wanafanya vikao na makocha. Najua wanafanya vikao na makocha na wachezaji na kila kitu. It is not the responsibility of FKF, but all the ball squarely falls with FKF in the manner that which coaches speak, players speak, fans speak, how they behave. So which means FKF then wamechukua, wameona makosa yao huu msimu. So they have just to rekebisha it so that next season hatuna matamshi kama haya.
Na unajua tunaipenda ligi yetu, tunataka ikue iendelee.
Nataka kuikuza.
Na leo mchana saa 7 nilikuwa nafanya mahojiano na DW kuhusiana na kwa nini wanaipenda ligi ya Uingereza mashabiki kuliko ligi ya nyumbani. Nilikuwa na jamaa mmoja anatizama TV, ananiuliza Gor Mahia wameshinda lakini mbona mbwembwe ni za Arsenal? Nikamwambia wajua kipackage product yako itapendeza. Haya tunayasema yanawezekana. Miaka michache iliyopita Rocho Katela na Kwalana nikifanyia kazi SuperSport, kuna makocha nilikuwa na wahoji baada ya mechi na wakarushiana vijembe. Baada ya ile mechi nafikiri siku 3 baadaye waliitwa na shirikisho wakati wa Nick. Sasa yule kocha nikimpigia baadaye akaniambia, Hassan, wajua ile kauli niliyoitoa nimeitwa bwana, nimepigwa msomo na timu yangu. Wakati alikuwa mkufunzi wa Tusker, imeandikiwa barua.
Ndio.
Wakasema nitapigwa fine nikiendelea kutoa kauli kama hizo.
Hapo sasa.
Kwa nimeogopa.
Ehe.
Ndiko tunako.
Ndio hapo. Na lazima tukakashifu, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni ndugu yangu.
That should be done.
Fred Ambani ni rafiki yangu, na kuna vingine ambayo labda sitasema hapa hewani, maanake kuna SMS ilitumwa kutoka kwa jamaa fulani kwenda kwa kocha fulani na maneno sitayasema hapa, but kitu ambayo nasema sisi kama wanahabari we have to castigate na tukashifu matamshi kama haya, ndio huyo kocha ajue yuko peke yake. Ushaona bwana? Hii mpira yetu hautakuwa na sababu ya kabila. Wachezaji ambao unaochukua kwenye timu yako, you don't pick them because wa kabila, unachukua mtu sababu ya performance yake. Sasa wewe ukianza kuongea kwa kabila la referee, haya wachezaji wako.
Na inatokea pia unakuta tunajaribu sana kuwasaidia makocha wetu, na si hizi kauli tu, hata baadhi ya mavazi ya makocha tumezungumzia.
Hey.
Na hii inawachekesha. Kuna bwana mmoja huwa ananikumbusha hiki kisa, James Wokabi. Amekwenda kule wakati huo Sony anacheza ligi kule Awendo. Amekwenda kumhoji team manager wa Sony. Lakini alikuwa amevaa tracksuit ya Gor Mahia.
Jose Mumias.
Naona sasa.
Lakini sasa Wokabi akamwambia, lakini hii uliovaa, akamwambia, yenyewe kweli, acha nimcheje, wajua hapa tuko tu kazi.
Nachafua.
Kwa hiyo sio tu kauli, lakini pia muonekano nini, kwa sababu tunaipenda ligi yetu.
Bwana, bwana kana.
Ingekuwa kweli wanachukua hatua wangeumia sana.
Na hii ligi yetu ndio ikue. Mimi kuna kiongozi mmoja katika hii ligi ameniudhi sana. Wanatafuta mdhamini. Juzi katika hii sakasaka hachukui simu sababu ati bado ana solve. Na mdhamini nataka kumuuliza, nataka kukulipa, lakini nataka nikulipe. Unajua hizi mavilabu unapata kama labda mdhamini anasema anakulipa twice a year, mwingine anasema anakulipa mara 4.
Ne.
Ushaona? Sasa wengine anakulipa kila mwezi.
Wengine wana monthly, mwezi
Ushaona? Mwingine anasema pesa nikuweke kwenye account ama nilipe wachezaji direct.
direct.
Sasa huyu kiongozi nilimtafuta siku 3. Udhamini sasa umemtoka, mwingine anaenda kuchukua udhamini huo.
Simu anaangalia tu
Sasa si ana ile kasumba.
kwamba huyu bwana ananitafutia nini?
Ananitafutia hii shughuli ya hii mambo ya mechi ichezwe Murang'a,
Mwanga. Unakumbuka hii vurugu vurugu hizi Murang'a na hayo ndio mengine pia.
Ya Mara, Wanguru.
Unataka ligi kweli ya Katela ipendwe? Jumatano sisi tunatangaza hapa mechi iko Nyayo. Alhamisi mechi iko Awendo.
Imebadilishwa.
Ijumaa mechi iko
Iko Kirinyaga.
Kirinyaga.
Ijumaa saa 9 mechi imetupiliwa mbali.
Iko STT. Ai.
Kuna a lot of sijui nitaita jokes ama nitaita watu hawako serious na ligi.
There's no league.
Ai.
Watu hawako serious na ligi kabisa.
Na unataka wadhamini waje?
Na ukiona Mara mi I blame na blame sana CEO wa Mara.
Ni ngumu.
Bibi wewe Mala
Ukiangalia zile list mechi zake ambazo ametoa, ana mechi yake ya kwanza anacheza Awendo.
za home ground na viwanja vyake.
Mechi ya pili the alternative pitch Raila Amolo. Ya tatu iko wapi?
Ilikuwa ni
Kisumu. Pale Kisumu.
Hii ya Waruguru.
Sasa Waruguru hii sasa inatokea wapi?
Lakini sasa Rocho, wajua ni kwa nini mimi simlaumu? Unajua nini simlaumu? Shirikisho inakubali huu mchezo. Kwa sababu pia aliomba akasema, sio tu mimi, naomba kuna timu fulani na fulani pia tujue viwanja vyao vilikuwa ni vipi na vipi na vipi. Manake kuna mtu pia aliamka tu na akapeleka Gor Mahia Waruguru.
Hapo sasa nakupa. Unaona mechi ya Tusker na Gor Mahia. Unajua Traditional home ground ya Tusker ni pale Ruaraka.
Ruaraka.
Mechi uwanja ule sasa ni shamba. Ushaona bwana? Ni mechi, ni uwanja ambao hata shirikisho ilikataa mechi zichezwe pale. So unapata Tusker utatafuta excuse, but I get your point. Shirikisho inafaa ukisema uwanja wako ni Kitale, hakikisha kwamba uwanja huo uko tayari. Lakini
Manake inspection zinafanywa hata kabla ya msimu. Manake cheki, tuseme wewe umesema jezi zako za nyumbani ni manjano, ukiwa ugenini ni nyekundu. Haya, leo umekuja uwanjani ni nyeupe.
Nyeupe.
Unakutana mwenzako pia amevaa
Amevaa nyeupe.
Na federation inanyamaza tu.
Iliwahi tokea.
Kuna mashabiki ambao walikata mpaka tiketi ya ndege, wanaenda wapi?
Raila Odinga. Wakifika
Alafu mnasema hati hakuna wadhamini.
Wache hivyo, wanasema sisi waandishi wa habari hatupigi debe ligi yetu. Kash kash.
Wewe utaambia watu mechi iko wapi?
Mpaka wao wanapiga Hasani, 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 saa
Iko Waruguru, iko Raila Amolo, yani.
Awendo.
saba umesema ni Raila Odinga, mbona tena naona jamani.
Lakini hapo ni shirikisho. Na rafiki yangu Frank namkashifu sana.
Ogola.
Frank Ogola mwanzo achukui simu. Pili, Frank Ogola hana spine. Nakupa mfano, mechi ya Gor Mahia na Nairobi United. Nisaidieni hapo.
Mpaka leo hatujui matokeo.
Unajua ni timu gani ilichukua hizo alama?
Matokeo.
Haya, tu haina habari.
Tukapelekwa SDT ikarudi.
So
Arocho mpaka saizi hatujui relegation.
ni nani?
Wanashuka watatu ama kuna playoff.
Ama wangapi?
Playoffs.
Na ligi inamalizika weekend ijayo. Jamani, tunataka ligi iwe tamu mwana.
Sunday.
Kwa Landa, nataka ligi iwe na wadhamini 70. Hapa ni huyu ni clan, huyu ni clan, huyu ni clan.
Waje kufanya nini na wajui mechi inachezwa wapi?
Na wachukui simu.
Frank Ogola, Frank Ogola. Chukua simu Frank Ogola.
Ngoja, ama ana celebrate ushindi wa Arsenal.
Labda.
Hapana, hapana, hapana. Kauleni tutoke hapo. Wajua Frank Ogola, if you are a public officer, public officer, chukua simu yako.
Servant.
Na kama hutaki toka tukubembelezi.
Ya, walai tunazote hizi kauli tunazitoa kwa mihemko, manake we love this league.
Yes.
Huwa nafurahi sana mimi nikitoka hapa kazini Arocho naenda hapa Nyayo natizama mpira wangu nini. Kama anavyosema kweli watu walikuwa wamebuku tiketi wanaenda Raila Odinga Stadium.
Kuna watu walifika haswa. Kuna ndege zilienda bure.
Check. Wajua mara waliona tu mechi ya Murang'a Seal na Ingwe tuliambiwa ni Murang'a Seal, ikaenda Ulinzi Sports, ikaishia Nyayo.
Mara Nyayo.
Kwa hivyo pia tutacheza cheza tu.
Haifai.
Haifai.
Federation pia they need to do something.
Haya, tumeangusha shoka letu na wasikilizaji na mashabiki pia wataangusha mashoka yao. Lakini kabla ya kuangusha mashoka yao, mbona nyie ni wabaya kiasi hiki?
Kwa nini?
Hamwezi tu mkaihongera Arsenal kwa kutoa taji?
Kongole. Kongole Arsenal.
Tuihongera Arsenal.
Mimi nimeongera kila mahali.
Mimi hata nilishasema vile the moment Man City walipigwa bao ya kwanza, walikuwa wanacheza dhidi ya Bournemouth.
Bournemouth.
Nikasema tu imeenda Arsenal, congratulations.
Kwisha.
Nilishasema.
Lakini si hapa hewani. Uliweka kwenye mtandao.
Nimeandika kwa mitandao, nimeweka kwenye WhatsApp.
Safi kabisa.
Nimesema asubuhi Arsenal congratulations.
Good job Arsenal.
Top 10?
Mimi kama top 10.
Na leo unameza maneno yako.
Yaani, ametulia ambako.
Huyu mimi wajua, ngoja.
Na leo.
Mimi niliwaambia kwamba results do happen.
The humble fans.
Do you remember?
Huyu alikuwa akiingia hapa
Ndio mouthing.
Unakumbuka time ya FIFA World Cup?
Chelsea Blues.
Mouthing, mouthing.
Unakumbuka? Alafu sasa hakuna kitu mbaya ni double tragedy. Chelsea FC.
Mouthing, Echingwe, mouthing.
Double.
Na yani weekend moja umekonda hivi.
Kabla.